Asubuhi wakati naomba, mhubiri akahubiri somo moja lilinifurahisha sana, lakini mimi nilichokifanya nilishangilia wakati anahubiri kwa sababu ujumbe tu wa somo lake Roho nimeandaa. Nikajua makweli kuna mtu leo Mungu anataka apone kwa jina la Bwana. Na ni somo ambayo nimeombea sana kwa magoti. Martin akaja hapa akafundisha asubuhi, na kwa wale ambao mlikuwa hapo asubuhi, ule ujumbe ambaye Martin alifundisha, kichwa cha somo ametoa kwenye kitabu cha Luka sura ya kwanza, akasema sana na sisi kwa habari ya kuhani ambaye alikuwa anaitwa Zakaria wa zamu ya Abia, aliyekuwa ni mtumishi muda mwingi sana, lakini hakuwa na mtoto, na mke wake anaitwa nani?
Amen. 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 Elizabeth.
Elizabeth. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na Biblia inasema na huyu mtumishi alikuwa anatumika sana kwa uaminifu wote bila lawama mbele za Mungu. Hebu sema bila lawama.
Amen. Bila lawama.
Alitumika sana, lakini walikuwa wana tatizo, hawana mtoto, lakini hawakupunguza viwango vya utumishi kwa sababu mtoto hayupo.
Amen.
Walikaa kwenye utumishi muda mrefu na hawakuwa na mtoto, lakini siku ya Bwana ilipofika, hebu sema siku ya Bwana ilipofika, nakwambia Zakaria akacheka pamoja na Elizabeth, na wale wote waliomsihaki Elizabeth waliinama.
Siku ya Bwana ilipofika. Amen. Amen.
Hata na wewe leo baada ya somo hili Bwana atakuinua kwa jina la Bwana.
Amina.
Amen. Na ule ujumbe aliyofundisha mtumishi asubuhi ulikuwa unasemaje eti kichwa cha somo?
Amen. Mungu atakuondolea aibu ambayo adui ameweka mbele yako.
Hebu tuseme Mungu atakuondolea aibu
Mungu atakuondolea aibu
adui aliyoweka juu yako au juu ya familia yako.
adui aliyoweka juu yako au juu ya familia yangu.
Adui. Kwa hiyo Mungu mwenyewe atasimama, kwa sababu vile Mungu anavyotuwazia sisi, vile vile Biblia inasema anatuwazia mema.
Amen.
Hebu mwambie jirani yako, Mungu wetu anakuwazia mema.
Amen. Mungu wetu anatuwazia mema.
Hebu sema Mungu wetu anatuwazia mema.
Mungu wetu anatuwazia mema.
Angalia kwenye Yeremia. Angalia kwa Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana anakuwazia
Mema.
Bwana anakuwazia
Mema.
Anasema niite nami niite nami niite nami nawe
Nitakuitikia. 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 Nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua.
Hebu sema Bwana ataniitikia.
Bwana ataniitikia.
Sema Bwana ataniitikia.
Bwana ataniitikia.
Bwana ataniitikia.
Bwana ataniitikia.
Bwana ataniitikia leo.
Bwana ataniitikia.
Niite nami nitakuitikia. Yeremia 33 mstari wa ngapi?
Watatu.
Yeremia 30 mstari wa ngapi?
33 mstari wa 3.
Amesemaje watakatifu wa Bwana?
Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua.
Ndiyo. Mwambie jirani yako tutamuita leo Bwana.
Tutamuita leo Bwana, na Bwana ataonekana kwako, na Bwana atakuinua, maana Bwana anatuwazia mema.
Na Bwana ataonekana kwako. Na Bwana atakuinua. Maana Bwana anatuwazia mema. Na mwingine anasema najua mawazo ninayekuwazia ni mawazo ya amani kukupa wewe tumaini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa somo ambayo tutajifunza mchana, ambayo tutajifunza mwisho wa jaribu lako au mabaya unayoyapitia ni kuinuliwa na kuheshimiwa.
Amen.
Mwisho wa, hebu sema mwisho wa jaribu lako.
Mwisho wa jaribu lako.
Sema mwisho wa haya maumivu.
Mwisho wa haya maumivu.
Sema mwisho wa aibu.
Mwisho wa aibu.
Nitainuliwa, na nitaenda kuheshimiwa.
Nitainuliwa na nitaenda kuheshimiwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wangapi wanakubali hilo?
Amen. Amina.
Ikawe hivyo hivyo kama ulivyosadiki kwa jina la Bwana.
Amen.
Adui siku zote Biblia inasema anakuja ili kwamba kuchinja na kuharibu, kwa mujibu wa Luka, kwa mujibu wa Yohana 10:10.
Amen.
Adui anakuja kuchinja na kuharibu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sema amina. Kwa hiyo mwisho wa hiyo mateso, hilo jaribu, mwisho wake utaimba pambio, utatunga wimbo.
Amina. Ndio. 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 Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Utatunga hata kama hujui kuimba, utashangaa tu unatunga wimbo ndani ya moyo wako.
Wimbo. Ndio. Amina.
Lakini sijui kuimba, lakini utashangaa utaimba. Kwa nini Bwana ataachilia furaha ndani yako isiyokuwa kawaida?
Amen. Amina.
Hayo maumivu ambayo unapitia leo Bwana atatibu.
Ndio. Amen.
Leo Bwana atagusa hayo maumivu na hayo maumivu yataondoka, kwa sababu Roho Mtakatifu tunaye na yuko hapa kukufariji.
Amina. Amen. Amina.
Na Biblia inasema kwamba ni mfariji wa amani, ni Mungu wetu wa faraja.
Amen. Amen. Amina.
Sema amen kubwa. Ukiitika kusema amen kubwa, maana yake umeshinda. Ukinyamaza, maana yake hilo jaribu umekataa isiondoke. Hujanielewa? Siku zote unapopokea la Mungu kwamba amen, maana yake unagonga muhuri kwamba iwe.
Ndio. Hivyo
Unaponyamaza maana yake sio hivyo, maana yake umejitakia mabaya.
kabisa.
Ndio maana usiwe mvivu ukisema amen. Nasema mwisho wa aibu utainuliwa.
Amen. Amen.
Ndio hao wamenielewa. Naona mtihani darasani ukiona watu wachache wamefaulu, maana yake wameelewa mwalimu.
Amen.
Sura ya 8. Sura ya 8. Umepitia tuwe vitu vingi sana, lakini Mungu wetu yuko hapa leo atakuponya. Sura ya 8 mstari wa 15.
Torati sura ya 8 mstari ule wa 15.
Mstari wa 15 na 5, na tutaishia wa 16.
Neno la Mungu linasema, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba. Mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo.
Ulionipatia.
Utajiri huo.
Haya, ngoja mtumishi wa Bwana. Watu wote someni mstari wa 15 bila mic mpaka mstari wa 16, usiende wa 17. Angalia anapomwambia huyu, yani ukirudi nyuma anasema utakapofanikiwa kwa jambo lolote wewe endelea kumkumbuka Mungu, kwa sababu yeye akakuongoza kwenye magumu, akakupitisha jangwa haina maji, lakini yeye akatokezea maji kwenye mwamba. Ukapita mahali huna chakula, lakini akatengeneza mana ukala ukashiba.
Amen.
Hayo yote ni mpango wa Mungu.
Amen.
Akasema utakapo amekufanya hivyo, amekupitisha kwenye magumu, kwenye maumivu, ili mwisho akutengenezee kicheko, akutengenezee kicheko, akutengenezee kuinuliwa.
Ndio. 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 Amen. Amina. Amen. Amen.
Tusome wote 15 mpaka 16, wote tusome kwa sauti kubwa kabisa. Ili kukutendea mema, mgeukie jirani yako kwamba Bwana anaenda kukutendea mema mwisho wa hilo jaribu, mwisho wa hii aibu utakwenda kutunga wimbo.
Mwisho wa hii aibu utaenda kutunga wimbo.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Turudie sasa wote 15. Katika nini? Jangwa ni jaribu waka. Ni majaribu, maumivu makali unapitia, ambaye pengine sasa hivi kuna mmoja wetu anapitia.
Kabisa.
Inawezekana kabisa nyumbani hakukaliki, yani hata raha kukaa nyumbani hamna.
Ndio. Ndio.
Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haujawahi kuona nyumbani imewaka moto mpaka unatamani ukakae polini?
Kabisa.
Unaweza ukakaa mahali mpaka moto umewaka kiasi kwamba ukikaa kwenye kiti moto, ukikwenda kwenye biashara ni moto, ukirudi nyumbani ni balaa.
Kabisa. Kabisa.
Unatamani giza ingie, uingie usiku usiku usikie raha, na unatamani ulale upate usingizi. Kama sio kuokoka ungechapa bia mbili tatu usingizi uje haraka haraka. Sikiliza nikwambie, akasema kwamba nikakupitisha jangwa.
Ndio.
Ukisikia nina jangwa, hilo ni nini?
Ni jangwa.
Ni sehemu ngumu sana, na usimcheke mtu anapopitia namna hiyo.
Ndio. Kabisa.
Usijaribu kumcheka, piga magoti, msaidie apite kwenye jangwa avuke salama.
Amina.
Jangwa lina maumivu makubwa sana, na jangwa linawaacha wengi jangwani wakabaki jangwani, lakini waliopita jangwani wakafaulu, watashika bendera wakasema Yesu ni Bwana.
Amen. Kabisa. Ndio. Amina.
Watashika bendera wakasema Yesu ni Bwana. Maana sijawahi kuona raha nzuri ukimaliza jangwa salama.
Amen. Amina.
Haleluya kwa Bwana. Maana pale umempamba Bwana na umemvumilia, unamsubiri Bwana.
Amen. Ndio. Ndio.
Sasa anamwambia Mungu, anamwambia kupitia kinywa cha Musa, anasema sikiliza, nilikupitisha kwenye jangwa gumu, na sababu ndiyo hii, lakini nilikupitisha kwenye hii jangwa, huoni maji, nikakupa na maji.
Ndio. Ehe. Kabisa. Ndio. Ndio. Ndio.
Huoni chakula, hata baba zako hawajui hata akanunua hapo, maana hakuna hata duka, hawana hata duka la kununua.
Ndio. Ndio.
Lakini nasema
Tweza, kutweza, kuzamisha au kuumizwa.
Hebu sema kuzamishwa au kuumizwa. Mwisho hayo maumivu, oh, ni mema atakuja.
Ndio. Amina.
Ni Yesu atakuja, atasema habari yako ndugu, nilikuwepo tu hivyo, nilikuwa unapita kwenye zoruba lakini tulikuwa pamoja.
Amen. Ndio.
Haleluya, watu wa Bwana.
Amina.
Yaani hata mtu mmoja kushangilia hamna hapa.
Amen.
Mungu akusaidie sana.
Amen.
Sikia nikwambia, tusome sasa wote, tusome wote sasa. Kiu isiyokuwa na nini?
Na maji.
Sehemu ngumu hata maji huoni.
Ndio. Aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako.
Sema kukutendea mema.
Kukutendea mema.
Lakini katikati ya hayo majaribu Mungu alikuwa yupo au hayupo?
Alikuwepo.
Mwambie jirani yako Mungu yuko na wewe.
Mungu yuko na wewe.
Pamoja na hayo yote unayowaza, Bwana yuko pamoja na wewe.
Pamoja na yote unawaza, Bwana yuko pamoja na wewe.
Vumilia, Bwana atakuja.
Vumilia, Bwana atakuja.
Vumilia, msubiri Bwana.
Vumilia Bwana.
Maana Biblia inasema wenye kuvumilia mpaka mwisho hao ndio watakaopokea.
Ndio. Amina.
Sema amen. Kwa nini Bwana amefanya hivi?
Amen. Ndio.
Aliwapitisha hivyo. Lakini anasema lengo langu nije nitengeneze kule mwisho ucheke. Maana najua mawazo unafanyaje?
Amen. Ninawazia nyinyi kwa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Kwa mwisho. Haleluya.
Amen.
Basi hebu tusome wote mstari bila mic, mstari wa 11 mpaka 14. Wote Yeremia. Wote tusome sasa, 1 2 3 twende. Siku gani? Na kule amesema nitakuja kukuinua siku baada ya mwisho wa jaribu. Twende. Kwa moyo wenu ndio. Na nifanye mchukuliwe ya Bwana pambio.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Daudi mtunga Zaburi kwenye 23 Zaburi anasemaje? Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sipungukiwi na neno. Nitapita katikati ya bonde la uvuli wa nini?
Wa mauti.
Lakini fimbo ya Mungu iko na mimi.
Amen.
Hebu tusome Zaburi sasa.
Zaburi 23 mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza mpaka wa mwisho.
Kuniongoza, huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Bwana Bwana. Sasa bila mic tusome wote mstari wa 5, mstari wa 4 na wa 5. Hakika wema na fadhili. Mwambie jirani yako baada ya jaribu na huzuni mafuta yatafurika.
Baada ya jaribu na huzuni, mafuta yatafurika.
Sema mafuta yatafurika.
Mafuta yatafurika.
Kicheko kitafurika.
Kicheko kitafurika.
So mwambie Yesu asante.
Amen.
Anasema Bwana ndio mchungaji. Kama hilo jambo ambaye kina Musa amepita, sema Bwana yuko pamoja nao.
Ndio.
Na anasema kwa sababu fimbo yake itaniongoza kwa haki.
Amen.
Na nitakapopita maeneo magumu sana. Sasa hivi hapa tukiruhusu watu watano waseme hapa kwa habari ya mapito mpaka hapa walipo. Daudi siku moja alikuwa anaongea akatunga wimbo akasema, kama sio Mungu alikuwa pamoja nasi, Waliotuchukua mateka Babeli, Israeli na waseme sasa.
Amen. Amen.
Kama sisi na sisi sio Mungu yuko pamoja nasi, we na useme sasa wewe.
Ndio.
Kuna mahali umepita mpaka huoni ng'ambo ya pili.
Amen. Ndio. Amen.
Lakini nataka nikwambie Bwana yuko pamoja nawe.
Amen.
Kuna watu walishapita.
Ndio.
Wewe ni sehemu tu.
Amen.
Mitume walishapita.
Ndio.
Kina Musa walishapita.
Ndio.
Wengine walishapita. Hata kwenye ukoo wenu kuna wengine wamepita.
Ndio. Ndio.
Lakini watu walifanyaje unajua?
Ndio.
Walisubiri mkono wa Bwana.
Amen.
Walivumilia wakati wa maumivu makubwa.
Amina.
Kwa sababu kuna maumivu yanauma. Kuna vitu vinauma. Na sio tu maumivu yanakera, na sio tu kukera, yanakatisha tamaa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yanakatisha, na huenda kao ukafika mahali ukamkufuru Mungu kumwazia vibaya.
Tamaa.
Juzi nilikuwa namuona mtumishi mmoja ni askofu anaongea kwenye mitandao ya kijamii. Kasema kuna jambo huwaga hatuambii waumini, lakini huwaga tunafika mahali kama wachungaji tunasema Mungu hayupo. Mungu unapitia jaribu, kichwa kinawaka moto na miguu na viatu, mpaka unawaza hivi, nirudi kwenye maandiko, hivi ni yeye aliyeandika au inawezekana imetungwa?
Hayupo.
Yaani unafikia mahali hapo unaanza kumkufuru nani? Kwa sababu jaribu limewaka kama nini?
Mungu kama moto.
Lakini nataka nikwambie kati kati ya kuwaka kama moto, Mungu atakuwa pamoja nawe kama Shadraka, Meshaki na Abednego.
Ndio. Amina.
Haleluya. Na wale wanaojua sana maandiko, huwaga kati kati ya maumivu, huwaga ndio Mungu anakuwa na mtu karibu sana.
Amen. Ndio. Amen.
Haleluya. Na wewe Mungu atakuwa karibu na wewe sana.
Amen. Amina.
Sema amen. Mungu atakuwa karibu na wewe
Amen. Sana.
Nisikilize, angalia Isaya 43. Angalia Isaya 43.
Bwana aliyekuhuruku, ee Yakobo, yeye aliyekuumba, ee Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe.
Upitapo kwenye nini kanisa?
Kwenye maji mengi.
Hebu sema upitapo
Uendapo katika moto, hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza.
hutateketea, Hautakuunguza.
Maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimekutoa Misri kuwa ukombozi wako. Nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda.
Na kuheshimiwa. Ndio. Ndio.
Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Kwa ajili ya sema amen.
Amen.
Amesema ujapopita kwenye nini?
Kwenye maji Na mito.
Kwenye na kitu gani kingine? Gharika, ni mito, na kitu gani kingine?
Na moto.
Hebu sema moto.
Moto.
Majaribu yanafananishwa na msiba na moto. Maumivu yote yanafananishwa na nini?
Na msiba.
Angalia Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12. Jaribu lolote linapompataga mtu inalinganishwa na msiba. Manake ni kipindi mtu analia, anaomboleza kwa maumivu kama vile amefiwa. Na ndio maana unapomkuta mtu yuko kwenye hali hiyo, basi anahitaji, ni wakati wa kuhitaji faraja ya Mungu na ni wakati wa kuhitaji faraja yako. Maana haya majaribu huwaga yanauma kama moto, na Biblia inatafsiri kama jaribu ni kama msiba fulani au ni kama maumivu ya moto. Ndio maana hapa Isaya anaambiwa hivi, japopita katikati ya miali ya moto, maumivu makubwa sana ya moto, hapana, na mimi nitakuwa tu na wewe.
Ndio. Ndio. Amen.
Hutaungua, wala hutateketea Utatoka tu salama.
Ndio. Kabisa. Amen.
Utatoka tu salama.
Amen.
Hebu tuangalie hapo, soma
Petro wa waraka wa kwanza wa Petro
sura ya 4 mstari wa 12.
Wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu.
Hebu sema msiba.
Msiba.
Hebu sema usione kuwa ni ajabu.
Msione kuwa ni ajabu
Yaani usishangae msiba ulio katikati yako.
unaowapata kama moto.
Kama kitu gani?
Kama moto.
Kwa hiyo msiba kama moto, ni msiba na unafananishwa na moto pia.
Ndio. Ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Mstari wa 13. Lakini kama mnavyoyashiriki mateso.
Na ndio maana wakati Kristo alipoingia kwenye kipindi kigumu sana, msalaba umewaka moto.
Ndio. Ndio.
Alisemaje? Eloi, Eloi, lama Mungu umeniacha.
Eloi, lama sabachthani. Ndio.
Mungu Na Mungu aliondoka akaondoa utukufu wake kwake.
Umeniacha.
Ili kwamba dhambi itandikwe pale kwenye mwili wa Yesu.
Amen.
Sio kwamba Yesu ameachwa, ile dhambi Mungu amekaa mbali na nini?
Ndio.
Kwa sababu ule mwili wa Yesu ulibebeshwa dhambi. Na ndio maana leo tukimkiri Yesu na tukimwamini tu hivyo hivyo tu, dhambi zinaondoka na wala sio zinafunikwa.
Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Na Paulo alipoandika kwenye kitabu cha Wakolosai akasema alipokuwepo pale alikuwa anaishangilia msalaba.
Ndio. Amen.
Aligongoza, alipomaliza tu pale, alipomaliza tu yale maumivu akasema imekwisha.
Ndio. Kwisha.
Unajua akaishangilia imekwisha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka nikutie moyo.
Ndio.
Katikati ya jaribu huwaga ni vigumu kutengeneza nini?
Furaha.
Lakini maandiko yanasema hivi, wewe endelea tu kuvumilia kwa sababu Roho wa utukufu wa Bwana yuko pamoja na wewe.
Ndio. Amen.
Mgeukie jirani yako mwambie Roho wa Mungu yuko na wewe.
Roho wa Mungu yuko na wewe.
Katikati ya hayo maumivu Roho wa Bwana yuko pamoja na wewe.
Katikati ya maumivu Roho wa Bwana yuko pamoja na wewe.
Huo msiba Yesu anajua.
Huo msiba Yesu anajua.
Na huo moto unaopitia Yesu anajua.
Na huo moto unaopitia Yesu anajua.
Lakini Yesu leo atatibu leo.
Lakini Yesu anatibu leo.
Sema leo Yesu ataondoa.
Leo Yesu ataondoa.
Sema amen.
Amen.
Wewe mruhusu tu aondoe, kwa sababu maandiko yanasema mkabidhi yeye njia zako zote.
Amen. Ndio.
Zaburi anasema hivi, mateso ya mwenye haki ni mengi sana, lakini Bwana huyaponya nayo yote.
Mengi sana. Yote.
Hebu angalia hiyo Zaburi. Angalia hiyo
Humponya nayo yote.
yote. Sasa tusome wote bila maiki. Ni mengi. Tusome wote bila maiki kwa sauti. Hebu sema Bwana ataenda kuniponya na maumivu. Bwana ataenda kuniponya na maumivu. Bwana ataenda kuniponya na mateso yote. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama umetamkiwa kitu gani. Haleluya. Utakaa na watumishi, utatoka kwenye hayo maumivu.
Amen.
Hata kama umekugeuka mpaka umebaki peke yako, nakwambia bado una mavazi mazuri, maana uko na Mungu.
Ndio.
Cha muhimu tu wewe usimwache na unapoachwa na watu au unapozalilishwa na watu, na wewe usimsalilishe Yesu, wewe baki na Mungu.
Amen. Mungu.
Kwa sababu wanasema hivi, wewe ukibaki na Mungu, nisikilize, ukibaki na nani?
Amen.
Atakupatanisha na maadui wako wote.
Amen.
Ukikaa sawa sana nani?
Na Mungu.
Mgeukie jirani yako mwambie kaa sawa sawa na Mungu.
Kaa sawa sawa na Mungu.
Kaa sawa sawa na Yesu.
Kaa sawa sawa na Yesu.
Maana maandiko yanasema njia za mtu zikimpendeza Bwana, kumpatanisha na maadui.
Ndio. Amina.
Haleluya.
Amen.
Sema njia za mtu zikimpendeza Bwana,
Njia za mtu zikimpendeza Bwana na maadui.
kumpatanisha na nani? Unashangaa huyu ambaye alikuwa anakutemea mate, anakupa mkono alafu anashuka chini shikamoo.
Ndio.
Na wewe utamwambia, mimi wewe ndio mkubwa, lakini hajui hata kwa nini amesema namna hiyo.
Kabisa. Ndio.
Lakini wewe mpendeze tu Mungu.
Amina.
Unampendezaje Mungu?
Ndio.
Epuka malalamiko ya ndani.
Ndio.
Epuka hukumu.
Ndio.
Epuka manunguniko.
Ndio.
Epuka uadui. Mtu yoyote akikutendea jambo baya, ukitengeneza uadui, Mungu hatakuja kukutetea.
Amen. Ndio. Ndio. Kabisa.
Mungu hatasimama na wewe, na utajinyima majibu yako, utazuia majibu yako.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Ukiona mtu amekufight, amekufanyia jambo ambalo sio, nisikilize nikwambie, maandiko yanasema wewe pisha ghadhabu ya Mungu.
Ndio. Ndio. Amen.
Ukilipa kizazi wewe utachuma dhambi ambayo utaingia jehanamu wakati ni mbaya sana.
Ndio. Kabisa.
Hata kama hujaingia jehanamu. Lakini pia sikuambia ukafanye hivyo.
Ndio.
Nachotaka tu nikwambie hivi, ili kwamba Mungu aje kwa uwepesi, ondoa uadui.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Ondoa kati ya wewe na ndugu zako, kati ya wewe na jamaa yako, kati ya wewe na jirani yako.
Uadui. Ndio. Ndio.
Wewe ondoa kitu kinachoitwa nini?
Ndio. Uadui.
Ondoa pia kitu kinachoitwa malalamiko.
Amen.
Ondoa kitu kinachoitwa manunguniko.
Niko.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukilalamika mlango unafungwa.
Kabisa.
Ungefunguliwa asubuhi ukacheka.
Kabisa.
Ukinungunika mlango unafungwa.
Kabisa.
Ukisikiliza wafariji wenye kutaabisha, hawakutengenezei namna kuwa pamoja na Mungu, wanakutengenezea uadui na mtu mwingine, umeangamia na umepotea.
Ndio. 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 Kabisa.
Nasi tuko hapa kukusaidia usipotee.
Amen.
Nafasi ambayo Bwana ametupa kwenye madhabahu, hiyo nafsi yako ikae sawa sawa na Bwana.
Ndio.
Ndio maana ya kuchunga, ndio maana ya kulisha, ndio maana ya kusema na kanisa.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wewe ondoa tu uadui, maana mateso ya mwenye haki huwa ni mengi, lakini Bwana atayaponya yote.
Amen. Ndio. Kabisa.
Hebu sema nitapita hapa pia.
Amen. Nitapita hapa pia.
Sema amen. Angalia huu mstari wa ajabu sana, Zaburi.
Amen.
Angalia Zaburi ya 57.
Amina.
Ukiona jambo limeaka mpaka kieleweki, wewe rudi kwenye nini?
Ndio. Kwenye magoti.
Maliza ile jambo, maana ukiona imetokea Kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Sasa ukiona mimba imezaa, maana yake hilo jambo kumbe ilikuwa inatengenezwa.
Ndio.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana Biblia inasema silaha za vita vyetu si juu ya damu na nini?
Na nyama.
Hapana, ni katika roho. Na zina nguvu ya kuangusha.
Roho.
Na itaangusha ngome.
God. Ndio.
Na kila elimu inayoinuka kinyume na Mungu, na kila fikra itapata kumtii Kristo.
Amen. Amina.
Itapiga magoti mbele ya Kristo. Itapiga magoti mbele ya Kristo. Magomvi, migogoro, chuki yatapiga saruti mbele za Bwana.
Amina.
Magonjwa na chuki itapiga magoti mbele za Bwana.
Amen.
Unachotakiwa pembeni malalamiko, wewe kimbilia chini ya mbawa za Bwana.
Amen. Amina.
Kimbilia chini ya mbawa za Bwana. Chini ya mbawa za Bwana. Daudi anasema nikakimbilia chini ya mbawa za Mungu.
Amen.
Hata msiba huu utakapoondoka, sitachomoka pale, nitakaa na Yesu pale.
Amen. Ndio. Ndio Baba.
Nikichomoka kidogo, nikisikia bado yupo, naingia tena kwenye maombi.
Ndio. Ndio. Amina.
Nakaa kwenye magoti. Nakaa kwenye magoti. Kama hajaniheshimu, nitarudi kwenye magoti.
Ndio.
Mpaka atakaposema shikamoo dada, habari yako dada yangu, habari yako mwanangu.
Amen. Ndio. Kabisa. Kabisa.
Sikiliza nikwambie, tusitoe muda mrefu kugombana na vitu muda mrefu kulalamika, muda mrefu kunung'unika.
Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio.
Weka mbele ya magoti ya Bwana, kaa kwenye magoti ya Bwana, huo msiba utayeyuka, huo msiba unaopitia utayeyuka.
Amen. Amen. Amina.